Uvuli wa mauti, lakini ukuangamia, maana Mungu angali na wewe. Kila mapando yaliyokuwa yamepandwa juu yako yamewarejea wao, na kwako uzima umerejeshwa, afya yako imerejeshwa, na neema ya Baba endelee kuonekana zaidi na zaidi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu Baba akutunze, akulinde katika jina la Yesu. Tembea peke yako. Uniongoze, bado nakuhitaji, uniongoze, kiongozi mwema, moyo wangu wakuhitaji, niongozwe nawe siku zote, Mungu wangu. Baba ulisema hivi leo, Baba, Baba, Baba ulisema, Baba, hivi leo mimi, Baba, Baba ulisema, nami leo Baba usiende yawe, oh, Mungu wangu uniongoze Baba. Unajua nikwambie kitu, shetani anapambana. Huyu mama siku aliletwa, alidondoka bafuni. Nadhani mnakumbuka, alipodondoka bafuni akapiga kelele. Binti yake nadhani mnamkumbuka, aliyeletwaga akiwa ameparalyze miguu yote. Hebu tembea binti yangu. Huyu mama akahangaika akaja mahali hapa. Unamuona sasa hivi anatembea vizuri. Unamkumbuka alivyokuwa hawezi kutembea? Si miguu yote na mikono yote ilikuwa haifanyi kazi. Akisema mikono yote na miguu yote, hata kama bado anachechemea kidogo, lakini Mungu amefanya. Alidondoka bafuni huyu mama. Baada ya mwanae kupona, vita iliinuka. Akadondoka bafuni siku hiyo. Asubuhi saa 2. Kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya nilikuja ofisini, I don't know nilikuja kufanya nini siku ya Jumamosi. Nikamwombea, nywele zilikuwa zimevurugika, nikamsuka. Siku ya Jumapili, Jumamosi alilala hapa hapa. Jumapili nikamwambia, mnaona mpaka kumsuka nimemsuka, kumbe na mimi najua kusuka. Wangapi wanakumbuka? Akakaa vizuri kabisa. Lakini adui wa mtu ni wa nyumbani mwake mwenyewe. Alipofika nyumbani, siwezi kutaja nini kiliendelea. Lakini walimgeuka, akapoteza fahamu tena. Wakambeba wakampeleka kwa waganga wa kienyeji.
Wake na wadogo zake wamehangaika sana kupiga nabii, muokoe mama yetu, muokoe dadangu. Yule binti namkumbuka alikujaga mikono imeoza. Wakati namkumbuka yule binti, mikono ilikuwaga imeoza yote. Si ndio wewe? Nilipomwombea na kumpaka mafuta, baada ya siku ngapi mikono yote ikapona. Kitu ambacho alikuwa kashatibiwa imeshindikana. Lakini kuna watu walimzunguka si walimchoma sindano, I don't know. Wakambeba wakampeleka kwa mganga. Tangu siku ya Jumapili. Lakini watoto wamepambana. Mama yetu nabii hana akili kabisa, amepoteza ufahamu kabisa, wanamgeuza wanavyotaka. Wanamchanja wanavyotaka. Mama yetu anakufa. Akifa tunafanyaje? Mmoja ndo alinitumia message jana akasema, nabii, nitamkie neno la moja. Ukinitamkia neno tu hata kwa message, napata ujasiri na kwenda kumponya kwenye mikono yao. Nikamwambia mtoto wangu, nenda na Mungu akusaidie. Ameenda, amepambana, watu wazima, we ni mtoto, kwenda kumtoa mtu katikati ya watu wazima. Anamtoa mle katikati ya watu wazima waliomzidi. Majibu aliyompa anajua yeye na Mungu aliyekuwa anamsikiliza. Lakini hakukata tamaa. Wakati ninaoneshwa analetwa njiani, nikaoneshwa anakufa. Nikasikia sauti inaniambia hivi, omba maana anakufa. Bila kuomba kanisani hafiki huyo, anakufa. Nilikuwa nipo naendesha gari, sikuwashtua nilikuwa naongea nao. Nikasema kwa jina la Yesu hatakufa. Kwanza moyoni nikauliza, anakufa kifo chako baba au cha kishetani? Nikasikia cha kishetani. Haya, hiyo nimepewa mamlaka ya kuvunja. Kifo cha kishetani hakitakuua. Kifo cha waganga hakitakuua. Kifo cha wachawi hakitakuua. Kifo cha majini hakitakuua. Ni kile cha Mwenyezi Mungu mwenyewe ndicho kitamchukua mtu. Wamemfikisha hapa. Niko hapo naona mwanae amesujudu chini, nasikia hivi anakufa, anaondoka, fanya haraka, anaondoka huyo. Huyu hapa sasa hivi anapumua, lakini nasema kama nabii, huyu aliyepanga kwamba binti huyu afe, hizo siku alizokuwa ameziweka yeye mpaka Jumapili kwamba wamekufa, yeye tunamvutia kidogo ili ateseke mpaka anye funza, yani mpaka ajisaidie funza. Madaktari watafute ugonjwa ni ugonjwa gani, mtu anakunya funza, atakunya funza, watamtoka funza mpaka puani, ndipo akate roho. Atajisaidia funza bila ya kidonda chochote. Anayetaka kukuharibia atajisaidia funza mpaka anakata roho. Ninaliamini neno nalolitamka. Kwa aliyetegemea yule binti leo atakuwa amekaa anapiga fire leo ni nani? Wangapi walimuona yule binti jana? Eh? Leo umemwona? Leo umemwona? Ana vurugu? Sasa ametulia? Nani alitegemea leo atatulia? Eh? Yuko wapi? Njoo binti yangu. Nani alitegemea binti leo atatulia? Shetani ana nguvu lakini hana mamlaka. Sisi tuna nguvu na tuna mamlaka. Yoyote anayetesa familia yako atakunya funza mpaka anakata roho. Yoyote aliyekuwa anatesa maisha yako atakunya funza mpaka anakata roho. Yoyote anayetesa watoto wako na kutaka kuharibu uzao wako atajisaidia funza mpaka anakata roho.
Amen.
Mtu mmoja angesema amen.
Amen.
Bwana, sijui naongea na mtu ananielewa. Singesikia ukisema amen.
Amen.
Bado Bwana sijasikia ninavyotaka. Ningesikia mtu akisema ndio.
Ndio. Yes.
Huu sio wakati wa kuteswa na shetani tena. Madam Mungu amenipa uhai.
Yes.
Na sina mpango wa kufa. Labda niwaambie ukweli. Nisikie. Sina mpango wa kufa.
Amina.
Hata miaka 200 nishagairi siondoki. Hata miaka 300 nimekataa. Hata 400 nimekataa. Mpaka nifikishe 1000. Mbona tunasoma Biblia kuna watu waliishi miaka 1000. Itakuwa ikifika 70 napunguza. Narudi 20. Narudi mwili unarudi hivyo. Ikifika 70 napunguza, ikifika 70 napunguza. Mpaka tunaifika buku.
Amen.
Nakufaje? Nakufaje sijatengeneza kitu cha kuonekana? Nakufaje bado kuna wachawi wanaroga watu kumbe huko? Nani alitegemea binti leo atakuwa ametulia? Nani alitegemea? Neno la Mungu lipo na linafanya kazi.
Amen.
Neno la Mungu ni uzima.
Amen.
Neno la Mungu ni ushindi. Neno la Mungu ni nguvu.
Pokea na wewe.
Amen.
Yeyote aliyekuwa amechezea akili yako atahalisha funza mpaka anakata roho. Wanaomuuguza watakimbia, waliokuwa wanamsaidia watakimbia mpaka yani funza watoke puani. Yani kila kitobo, kila kitobo, pua, macho, mdomo, masikio. Yani akijampa funza, akikojoa funza, hivyo mpaka anakata roho. Tumechoka mateso Bwana. Hebu tamka na wewe, sema yeyote aliyekuwa na mpango wa kuniua,
Yeyote aliyekuwa na mpango wa kuniua,
aliyekuwa ananiendea kwa waganga wa kienyeji,
Aliyekuwa ananiendea kwa waganga wa kienyeji, kwenye mizimu, kwenye matambiko, neno lililotamkwa madhabahuni limpate na yeye, limpate kabisa.
kwenye mizimu, kwenye matambiko, neno lililotamkwa madhabahuni, limpate na yeye, limpate kabisa, Hata angekuwa babangu mzazi, hata angekuwa mamangu mzazi, hata angekuwa dadangu au kakaangu, hata angekuwa mtoto wangu wa kumzaa,
Hata angekuwa baba yangu mzazi, hata angekuwa mamangu mzazi, hata angekuwa dada yangu au hata angekuwa mtoto wangu wa kumzaa,
mwenye nia ya kuondoa roho yangu,
mwenye nia ya kuondoa roho yangu, iondoke ya kwake, na watu wakiwa wanamshangaa.
iondoke ya kwake, na watu wakiwa wanamshangaa, Akimaliza kukata roho, wasimwache nusu saa, maana ameoza.
Akimaliza kukata roho, Wasimwache nusu saa, maana ameoza.
Kabla ya lisali moja au amezikwa,
Ndani ya lisali moja au amezikwa,
mwili wake hata mochwari usiweze kuingia,
mwili wake hata mochwari usiweze kuingia. Amen. Thank you.
Hiyo imekuwa hiyo.
Amen.
Kama unaniamini sema amen.
Amen.
Hiyo imeenda hiyo.
Amen.
Hiyo imeenda hiyo.
Amen.
Si imeenda?
Imeenda.
Iende isiende?
Iende.
Bo.
Yes.
Tutawabembeleza mpaka lini Bwana? Wafikiria mimi nilimsuka, wakasema aliyemsuka nywele hizi hafai, fumua haraka sana. Wakamfumua hizo nywele. Wakaanza kumtia, ukiangalia kichwa kisema kimejaa madawa. Wameshamtia madawa mpaka na mimi nimeatia chumvi. Nimeatia huko.
Amen.
Wakafiri mbali.
Amen.
Nakwambia wataondoka wanakunya funza, wanatapika funza. Huu ugonjwa madaktari watashangaa ni ugonjwa gani? Waambia Yaspi ameleta.
Amen.
Ifanyike hivyo kwa jina la Yesu. Wewe unasemaje? Si ni sawa? Iende. Muda wangu umeisha, ningeongea sana. Wataanza kuongea, huyu nabii gani anaonekana binti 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 mjomba wako. Analeta, nakwambia hivi, kila mchawi labda asisubutu kukuroga, labda asiroge familia yako, labda asiroge hata kucha yako, lakini akisubutu, nimesema kama nabii, atatapika funza.
Yes. Amen. Amina.
Akiangalia macho yanatoka funza.
Amen.
Akitaka kusikiza masikio yanatoa funza.
Amen.
Akienda haja ndogo funza.
Amen.
Akienda haja kubwa funza.
Amina.
Wakipima utumbo wake umejaa funza.
Amen.
Wakipima koromeo lake limejaa funza.
Amen.
Kila kitobo akipumua funza zinatoka.
Amen.
Mpaka akate roho.
Yes.
Na hiyo tunampa kuugua miezi 9.
Amen.
Mpaka watu wote wamkimbie kwa jina la Yesu. Miezi 9 akiwa anakunya funza mpaka watu wote wamkimbie. Kama kuna mtu anataka kudhulumu haki yako, analo.
Amen.
Mtu anataka kuharibu ndoa yako, analo.
Amen. Amina.
Mtu anataka kuharibu watoto wako, analo.
Amen.
Anataka kuharibu afya yako, analo.
Amina.
Anataka kuharibu kazi yako, analo.
Amen.
Anaharibu afya yako, analo.
Amen.
Sema yoyote anataka kuleta uharibifu, analo.
Yeyote anayetaka kuleta uharibifu analo.
Sema analo.
Analo.
Anayeharibu watoto wako, anayeharibu afya yako, anayeharibu ndoa yako, anayeharibu familia yako, anayeharibu biashara yako, anayeharibu mipango yako, anayeharibu familia yako, anayeharibu kazi yako, anayeharibu watoto wako, anayeharibu ndoa yako, anayeharibu biashara yako, anayeharibu ofisi yako, anayeharibu kazi yako, anayeharibu kipato chako, anayeharibu heshima yako, anayeharibu elimu yako, anayeharibu mipango yako, anayeharibu elimu yako, anayeharibu afya yako, anayeharibu.
Analo. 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 Analo.
Sema analo.
Analo.
Sema analo. Sema tena analo. Kimbia, sema analo. Sema analo. Sema analo. Sema analo hilo. Sema analo hilo. Sema analo hilo. Sema analo hilo. Anayeharibu mahusiano yako, anayeharibu kazi yako, anayeharibu watoto wako, anayeharibu biashara yako.
Amen.